Habari mtazamaji wa DSJ TV, ni nakala leo tutakusomea vichwa vya habari tofauti tofauti. Jina langu ni Lulu Mansuri. Twende break fupi, tutarejea.
You are watching DSJ TV, the Courage Television.
Tumerejea tena mtazamaji wa DSJ TV, kama nilivyokuambia ni nakala ya leo na kusomea vichwa vya habari tofauti tofauti. Mezani kwangu na magazeti kadhaa: Mwananchi, Nipashe, Habari Leo, Majira na Wamachinga. Mtazamaji wa DSJ TV, nikianza na gazeti la Mwananchi linasema Polisi Jamila vinara kupinga uteketaji nchini. Ukurasa wa 11 unaipata hiyo habari katika gazeti la Mwananchi. Lakini habari nyingine katika gazeti hilo hilo la Mwananchi linasema Jaji Masaju afichua vikwazo utoaji haki. Ukurasa wa 3 unaipata hiyo habari katika gazeti la Mwananchi. Lakini habari nyingine katika gazeti hilo hilo la Mwananchi linasema matumaini bei ya diesel petroli 2026. Habari hiyo unaipata tena katika gazeti hilo hilo la Mwananchi. Lakini habari nyingine katika gazeti hilo hilo la Mwananchi linasema katakata umeme inavyokata Unguja. Ukurasa wa 6 unaipata hiyo habari. Naweke chini gazeti la Mwananchi na shika la Nipashe linasema mshtuko ni kuhusu vifo vitokanavyo na saratani ya kichwa na shingo nchini. Wataalamu wa Muhimbili waibua mzizi wa tatizo na kutoa suluhisho kwa umma. Ukurasa wa 3 unaipata hiyo habari katika gazeti la Nipashe. Lakini habari nyingine katika gazeti hilo hilo la Nipashe linasema intaneti yazimwa Uganda. Ukurasa wa 19 unaipata hiyo habari katika gazeti la Nipashe. Habari nyingine katika gazeti hilo hilo la Nipashe linasema Rais Samia awaonya majaji upindishaji haki kortini. Ukurasa wa 2 unaipata hiyo habari katika gazeti la Nipashe. Nikiweka chini gazeti la Nipashe na shika wa Machinga linasema Samia atoa neno uwajibikaji wa mahakama. Inasema wataka majaji mahakimu nchini kujenga uwajibikaji, aonya vitendo vya kuwafunga watu kwa kesi za kubambikiwa. Lakini pia Jaji Masaju atangaza mabadiliko makubwa katika mfumo wa utoaji haki nchini kwa kufuata utaratibu wa zamani na kuweka ukomo kwa muda mrefu wa kusikiliza mashauri. Ukurasa wa 2 unaipata hiyo habari katika gazeti la Wamachinga. Lakini habari nyingine katika gazeti hilo hilo la Wamachinga linasema Makonda ataja sababu tofauti yake na Kabudi. Ukurasa wa 3 unaipata hiyo habari katika gazeti la Wamachinga. Na katika gazeti la Mwanahabari linasema Makonda ataka kasi zaidi habari, utamaduni, sanaa na michezo. Ukurasa wa 2 unaipata hiyo habari katika gazeti la Mwanahabari. Lakini habari nyingine katika gazeti hilo hilo la Mwanahabari linasema Dr. Samia asisitiza umuhimu wa uhuru wa mahakama. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akihutubia wakati wa ufunguzi wa mkutano mkuu wa mwaka wa chama cha mahakimu na majaji Tanzania TMJA uliofanyika makao makuu ya mahakama mkoani Dodoma leo Januari 13, 2026 ameyasema hayo. Serikali kuimarisha ujuzi wa nguvu kazi ya taifa. Ukurasa wa 2 unaipata hiyo habari katika gazeti la Mwanahabari. Na katika gazeti la Majira linasema serikali yakamilisha ukarabati kivuko cha MV Kazi. Ukurasa wa 2 unaipata hiyo habari katika gazeti la Majira. Lakini pia inasema Trump atoza ushuru unaofanya biashara na Irani. Ukurasa 19 unaipata hiyo habari katika gazeti la Majira. Naweka chini gazeti la Majira na shika Uhuru linasema wanafunzi someni msikimbilie mapenzi. Ukurasa wa 9 unaipata hiyo habari katika gazeti la Uhuru. Lakini habari nyingine katika gazeti hilo hilo la Uhuru linasema Migiro anika ubora wa CCM. Ukurasa wa 3 unaipata hiyo habari katika gazeti la Uhuru. Na katika gazeti la Mwanaspoti linasema Simba yafuata strika Uganda. Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa 2. Lakini habari nyingine katika gazeti hilo hilo la Mwanaspoti inasema AFCON 2025 nusu fainali ya wakubwa. Asante sana mtazamaji kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Jina langu ni Lulu Mansuri. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare ili kuwa wa kwanza kupata information zetu. Asante sana, bye bye.
You are watching DSJ TV, the Courage Television.